Shalom, na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mara nyingine tena mjoli wa Bwana Fulgence Kabakama, karibu katika chaneli yetu ya Life Changers. Siku ya leo kwa msaada wa Roho Mtakatifu nimeguswa kusema na wewe juu ya nguvu ya fikra na kutamka. Tusikilize neno la Mungu afu tuombe. Nitasimamia neno la Mungu kutoka katika Mithali 23 mstari ule wa 7. Mithali sura ya 23 mstari wa 7. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Tuombe. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa sana wakati huu ambapo ninaenda kusema maarifa yako ya kimungu yatokanayo na neno lako. Nitie nguvu kwa Roho wako Mtakatifu. Ninatamka neema kwa msikilizaji na anayeona na kutazama. Mungu ukamguse na ukabadilishe maisha yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa Roho wako Mtakatifu ninaomba, amen. Leo nataka nikufunulie juu ya nguvu iliyo katika fikra na kutamka. Hii ndiyo kanuni ya maisha, yawe ni maisha ya kiimani, yani maisha ya kiroho au maisha ya kawaida. Katika jambo lolote ambalo unafanya, ajalishi ni kazi, ajalishi ni biashara, ajalishi ni mradi, ajalishi unakuwa unafanya shughuli za kiroho kama mtumishi wa Mungu. Hayo yote katika maisha ya mwanadamu, katika nyanja zote, mambo makuu haya mawili ni muhimu sana na lazima yaweze kuwepo wakati wote. Mwanadamu katika maisha yake lazima afikirie au awaze. Kuwaza na kufikiria ni kitu kimoja, lakini pia mwanadamu ni lazima aweze kuongea asilimia kubwa. Na mara nyingi kile ambacho mtu anakiongea au anakitamka uwaga kinaanza katika fikra. Maana yake amefikiria kwanza ndio ametamka, amewaza kwanza ndipo ametamka. Kwa hiyo tunaangalia hatua kuu mbili. Hatua ya kwanza ni fikra na hatua ya pili ni ya kutamka. Sasa fikra ni hatua iliyobebwa katika ulimwengu wa roho. Maana yake fikra hatuwezi kuiona na huwezi kujua mtu anafikiria nini, labda yeye mwenyewe anaweza kujua na zaidi Mungu. Lakini sasa tunaposema kutamka, iko katika hatua ya kimwili, kwa maana kwamba atatamka na itasikika kibinadamu kwa jinsi ya kimwili. Kwa hiyo jambo lolote paka lifanyike, litokee na lithibitike na kusimama katika ulimwengu wa nyama, katika ulimwengu wa kuonekana. Tunaanza katika hatua ya kwanza katika ulimwengu wa kiroho, hatua ya fikra. Ndiposa neno la Mungu limesema katika Mithali 23 mstari wa 7, aonavyo ndani yake ndivyo alivyo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kuona ndani yako, maana yake kuona katika fikra ni sawasawa na kufikiria, ni sawasawa na kuwaza. Kwa vile unavyowaza inaleta matokeo ya kufanyika sawasawa na vile ulivyowaza. Sasa nguvu ya pili iko katika hatua ya pili ya kutamka. Tukumbushane, kila mmoja anafahamu Mungu aliumba vyote kwa njia ya kutamka. Iwepo ardhi ikawepo, iwepo miti ikawepo, ikaumbika. Kwa katika kutamka kitu kinaumbika. Ndiposa neno la Mungu linasema kwamba wale walio wadhaifu waseme nina nguvu. Manake wewe ni mdhaifu, na ukisema mimi ni mdhaifu, manake ule udhaifu unaendelea kuongezeka na unaendelea kufanyika. Lakini mimi nategemea kwamba wewe uliye mdhaifu unataka nguvu. Sasa Mungu anakupatia kanuni ya chochote ambacho unaweza ukakipata, unakipata kwa njia ya kutamka. Kwa wewe uliye mdhaifu sema nina nguvu. Wewe uliye maskini sema mimi ni tajiri. Wewe uliye mnyonge sema mimi ni hodari. Wewe uliye muoga sema mimi Nina ujasiri. Kwa kile chochote ambacho nakitamka kinakuwa sawa sawa na vile ulivyotamka. Lakini kama nilivyosema, tunaanzia katika kufikiria. Ndiposa neno la Mungu pia limeandikwa katika Wafilipi sura 4 mstari wa 8. Mambo haya ndiyo ya kufikiria. Ukienda ukasoma neno lako, unaona Mungu jinsi gani ameonyesha fikra ambazo mwanadamu aliyemuumba anatakiwa awe nazo. Anasema fikra njema, zenye kupendeza, zenye uzuri wowote, fikiria au tafakari kuhusu hayo. Kwa hiyo usitafakari kitu ambacho kitakupatia huzuni. Utakuwa ni mtu wa huzuni, utapata hisia za huzuni na utakuwa mnyonge. Na kutia moyo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa neno hili ambalo tumesikia, pokea nguvu kwa msaada wa Roho Mtakatifu wa kubadilisha fikra zako na mawazo yako. Fikiria, waza chanya na mambo mazuri na makubwa, nayo yatathibitika. Lakini pia yatie nguvu na kuyaongeza katika kutamka kwa njia ya kinywa chako. Vile unaweza kutamka ndivyo kinakuwa. Kama vile Mungu aliyeumba kwa kutamka, na sisi tumeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Mungu anataka tutumie kanuni hiyo hiyo katika mambo kufanyika katika macho ya nyama na kuthibitika kwa njia ya kutamka. Mungu akubariki kwa kusikiza ujumbe huu. Kama huja subscribe channel yetu ya Life Changes, basi subscribe. Mungu akubariki sana, na like na share kwa wengine. Shalom, shalom. Asante.